Hapa kunataka maombi. Ha? Sasa tufanyeje? Tutasaidia Kalonzo namna gani? Hakuqualify. Hakuqualify kwenda independent presidential candidates. IEBC kutangaza na ikafanya mchunjo na hakuna jambo lingine isipokuwa tu kutoa jina la Kalonzo Musyoka ndani la IEBC kukuwa akipigania kiti cha ugavana, cha president. Sasa hapa kunataka maombi. Oi, my friend, my friend, nitakusaidia namna gani? Nikakupeleka UDA ukakataliwa, nikakurudisha Azimio, wewe mwenyewe ukajikataa. Sasa nifanye nini? Lakini kulingana na uchambuaji wa magazeti zetu na werevu ambao tuko nao kwa wakati huu, ni kusema ya kwamba Kalonzo hakuna lingine, either Kenya Kwanza ama arudi ndani la Azimio. Lakini nikichanganua sana hapo tumefika na hapo sasa tumeelekea, kuna uwezekano warudi ndani la Azimio, kwa maana ndani ya Kenya Kwanza hatujui ameambiliwa nini, lakini ndani la Azimio kunasemekana kuna 20%. Kwa hivyo ni vizuri kujihadhari sisi sote wenyewe kwa maana maono inakuwa na Mungu, Mungu nao anafikisha. Kwa hivyo hata hawa wamefikisha kuwa candidate wataenda kwa debe kama Jakaya, huyo amejaribu sana, Ekuru Aukot, Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto, tunawaambia hongera, kwa maana maono ni Mungu anafikisha. Kwa hivyo Kalonzo no option, no option. Sasa sijui utaenda wapi, lakini mimi nimekuchagulia. Omba Mungu akusaidie, akupee njia, usipoteze watu wengi. Follow, like and subscribe.